Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, kipindi cha leo ni kizuri, nimekuandalia mambo ambayo kwa kweli yatafanya ujenge nyumba ya kisasa sana. Site leo tunaongelea kuhusiana na upigaji bora wa plasta, vitu vya kuzingatia, lakini umuhimu wake kwenye nyumba. Kwenye fahari ya nyumba tuna vitu vizuri sana ambavyo vinahusiana na masuala ya rangi na namna ambavyo unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa rangi rahisi sana ambayo unaweza ukapaka mwenyewe tu hapo nyumbani kwako na ukafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Kipindi cha leo ni kizuri, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Kiongozi, niambie mbunifu, engineer.
Madam.
Kazi inaendelea hapa.
Kazi inaendelea.
Eh?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo tunafanya plaster.
Tumefika. Tunafanya plaster.
Na bado tunaendelea nayo.
Bado tumeanza ndani.
Tumeanza ndani. Tumeanza ndani eh.
Safi.
Ndio.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tunakukaribisha kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo, na hapa tupo site ni Goba. Tunaendelea bado na ujenzi wa jengo ambalo linaendelea hapa. Ni ujenzi wa jengo ambalo ni apartment pamoja na frame ambazo zinajengwa hapa. Kwa hiyo leo kwenye kipindi tunaongelea kuhusiana na plasta, na plasta tunayoongelea ni plasta ya kisasa sana ambayo ina viwango na ndiyo ambayo itasababisha basi muonekano wa rangi uonekane wa kupendeza sana. Tuko na Julius Luta, ndo mtaalamu kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo, na mara ya mwisho tulikuwa hapa tunaongelea kuhusiana na namna ya kufanya curing, na leo tunaongelea kuhusiana na plasta.
Ndio.
Julius, vipi?
Shwari.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Kazi inaanzia wapi leo?
Tutaanzia hapa chini, hapa ambapo tumemaliza, alafu tutaenda juu anapoendelea.
Sawa. Twende kazi.
Karibu.
Asante.
Haya unayoona haya madongo tuliyoweka hapa ni kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya plaster. Tunachotafuta sisi ni hichi kipimo. Hichi kipimo ni inchi 1.5. Ndo tutasawazisha huu ukuta na hizi tofali. Lakini tunajuaje kama tumesawazisha? Tunatumia hii setting yetu ya timanzi. Kwa hiyo timanzi inafungwaje? Tunafunga kwa kutumia kamba. Bahati nzuri hapa umebakiza. Kwa hiyo tunafunga hii kamba kama unavyoona hapa. Tunapima kutoka kwenye hii nguzo. Hii imezidi. Kama hiyo unavyoona hii ni inchi karibu 3.5. Haya ni mambo ya kujenga. Tofali huwa hazinyooki moja kwa moja. Kwa hiyo kuna sehemu kama hapo umeona ni inchi 1.5 imepungua. Hapa ni inchi 3.5. Kwa hiyo hizo gaps ni sehemu ya kazi ya plaster, kwamba plaster inafidia zile gaps alafu inanyoosha ukuta sasa kwa kulingana na drawings na final finishing tunayoitaka. Kwa hiyo tutapima hiyo inchi 3 hapa, tutaihamisha hapa, watapiga timanzi, tutagonga msumari, tutafunga hii kamba. Hii kamba itatakiwa isiegemee sana timanzi. Kwa hiyo inakuwa juu kidogo hivi. Tutagonga msumari mwingine kule, tutagonga mwingine kule. Kila baada ya mita 3-4 tunaweka timanzi, tunaweka timanzi. Alafu wanajazia hivi kwanza, alafu baadaye wanaanza kupiga plaster. Kwa hiyo hizi ni hatua za awali kabisa za maandalizi ya plaster.
Oh. Na plasta inapigwa baada ya kuwekwa mifumo. Naona hapa.
Ni sahihi. Ni sahihi sana kwa sababu hichi kitu kilichofanyika hapa, hii ni sehemu ambayo kutakuwa na njia za umeme, kutakuwa na mita, kutakuwa na control unit hapa. Kama hii ingefanyika wakati tushapiga plaster, ilikuwa ni hasara kwa sababu ilikuwa tuje tutindue. Na tayari kuna plaster, tunakuja unatindua, na kurudishia kitu kilichotinduliwa ni tofauti na kukitengeneza. Yaani kilichobomolewa ni tofauti na kilichojengwa.
Kusema plasta ni nini?
Sasa plasta ni mchanga unaochanganywa na simenti ambao baadaye tunautumia kutengeneza. Kuna kazi kama tatu za plasta. Ya kwanza ni kunyoosha ukuta, kufidia zile sehemu ambazo zilikuwa kidogo zimeyumba, kwa maana ujenzi wa tofali haunyoki. Kwa hiyo kuna vitu kama milimita 2-3 zinapoteaga, hiyo inakuja kunyooshwa na plasta. Ya pili ni kutengeneza maandalizi ya final finishings. Kwa finishings zikiwemo rangi pamoja na tiles au kama unaweka mawe yale ya Tanga stone, zile zote zinahitaji smooth surface ambayo ni imenyooka na iko smooth. Kwa hiyo hiyo inafanywa na plaster. Lakini kazi nyingine ya plaster pia inasaidia kupunguza uharibifu wa ukuta kutokana na wadudu kama fungus. Kwa fungus ikipigwa plaster inasaidia kupunguza maambukizi ya ukuta. Kwa hizo ni kazi tatu za kwanza za plaster.
Oh. Okay. Kwa hiyo nyumba ambayo haijapigwa plasta ni kwamba tuseme ni nyumba ambayo tumeiacha wazi.
Imeiacha wazi na iko hatarini sana kuugua fungus. Nyumba ambayo umeijenga, boma lako umelitia bati, umelisahau miaka 4 5, unahatarisha uimara wa yale matofali kwa sababu yanakuwa yako exposed na zile harsh environment condition. Kwa hiyo ni bora ulilinde na plaster, kwa hiyo jiminye minye upige plaster afu ndo upumzike.
Safi sana. Hiyo maana nyumba nyingi mjini tunaziona hazina plasta na watu wanaona kama kawaida.
Hazina plaster, Unaipunguzia nguvu ile nyumba.
Okay, sawa.
Ndio.
Labda utuambie sasa kwa eneo hili plasta nzuri mtu anaweza kuikaguaje? Wewe ukija site hapa unajuaje sasa hapa plasta yako imekaa au ina mawimbi?
Naangalia nini? Mimi
Maana naona kuna kuwa na shida kidogo.
nitaiweka hii rati hapa. Nikiiweka hii rati hapa, nitaangalia kama kuna gap humu. Nikikuta gap, kwa hiyo nimeweka hapa, nikaona gap. Yaani ukakuta rati imekaa hivi au rati imekaa hivi, hiyo plaster haijanyooka. Kwa hiyo inabidi tu itinduliwe afanye kazi kabla hajapewa hela yake. Kwa hiyo nitamtindulisha fundi. Lakini kitu kingine ninachokagua sio smooth nani, sio kunyooka peke yake, nakagua smooth ya plaster. Kwa hawa wakimaliza kupiga plaster, akimaliza kunyoosha na rati, anatumia sponge. Ile sponge anaiwekea maji kidogo, afu anakuwa kama anausafisha huo ukuta. Kwa hiyo unapata hii smooth unaoisikia hapa. Hichi ni kitu hatutengenezi, kuna vitu wanaita kioo. Hatutengenezi kioo, ila tunataka tu ile smooth kwamba mtu anayekuja kufanya skimming anakuta mazingira ya ukuta yako vizuri.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, naamini kabisa umeweza kujifunza vitu vizuri sana hapa. Tumepata somo zuri la plasta leo kwenye kipindi cha ujenzi ambalo litakuwezesha wewe sasa unapojenga nyumba uwe makini sana kwenye plastering. Lakini mtaalamu, kabla hatujamaliza swala la plasta hapa, hii plasta inahitaji na yenyewe kukomaa.
Kipindi kilichopita tuligusia kidogo sana kwamba hata plaster inatakiwa kufanyiwa curing. Lakini curing ya plaster ni tofauti na curing ya kwenye floor. Kwa hii kama hii hawezi kumwagia maji hapa sasa hivi, atasubiri kesho, atamwagia maji kidogo. Kule chini na bahati mbaya hatujamuona, lakini alikuwa anamwagia maji kule chini. Kwa hiyo tutamwagia kama siku 7 hivi ili ipate nguvu ambayo tunaitaka.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hayo ndio mambo mazuri leo kwenye kipindi, na tumeweza kuona kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapiga plasta kwenye jengo la kisasa kama hili. Jengo letu ni kubwa, lakini limeweza kufanyiwa plasta vizuri na limeweza kusababisha tukaweza kuona jinsi gani basi eneo hili. Na kama hapa fundi unaona sasa anaanza kupitisha rati. Hii hapa ndio mtaalamu amesema ni kwa ajili ya kunyoosha sasa ukuta, na baadaye eneo letu hili litaonekana kuwa smooth kama hapa. Tunasubiri kuona rangi jinsi gani itapakwa kwenye jengo hili. Julius,
Ndio madam.
nikushukuru sana.
Asante madam.
Karibu kwenye kipindi cha ujenzi.
Nashukuru pia kwa kuja.
Nadhani mkija hapa mtakuta jengo jeupe.
Ya. Tukija hapa tutakuja kuangalia skimming. Lakini kuna kitu fulani ambacho Julius anafanya, mtazamaji. Tutaangalia kwenye kipindi kinachokuja. Tutajifunza leo, tutaangalia kwenye kipindi kinachokuja. Anajenga nguzo za urembo. Umeshawahi kujua kuna nguzo za urembo? Zinajengwaje? Zimepinda. Kwa nini zipinde? Zimejengwa nondo, inakuwaje? Tutaangalia. Mtaalamu Julius ana vitu vizuri sana kwenye hii site. Na mimi kila ambacho ni cha ubunifu hapa na hakikisha ninakupa. Kazi kwako tu. Unaweza ukakopi na kupesti. Sisi ndo kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakuletea, tunakupikia. Wewe kazi yako ni kula tu na kuhakikisha kwamba unajifunza na kuboresha ujenzi wa nyumba unayojenga sasa hivi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tunakukaribisha sana kwenye Fahari ya Nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na rangi ya kisasa ambayo imepakwa kwenye nyumba hii, na mtaalamu wetu leo kwenye kipindi cha ujenzi anaitwa Lusajo. Anafanya kazi nzuri sana kwenye upande wa finishing ya rangi na deco za nyumba. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona kwenye sehemu yetu hii hapa ya living room kwenye hii nyumba ameweza kuidesign vipi nyumba nzima, lakini pia sehemu gani ametengeneza rangi za decoration. Lusajo, mambo vipi?
Ah, safi sana, karibu sana.
Asante, habari ya siku.
Aisee, Mungu anasaidia.
Naona ukipita sehemu kwenye nyumba mkono wako ukapita, finishing nzuri sana.
Ya kama kawaida.
Safi. Kwenye hii nyumba umeweza kuidesign vizuri, ni kati ya sehemu ambayo imependeza sana, lakini pia labda unaweza kutuambia kwanza hapa umedesign rangi gani?
Hapa tumedesign rangi ya beige kama unavyoiona, alafu then tumechukua accent wall tumeipiga pattern. Hii ni stencil ambayo ni kama wallpaper, lakini tumekuwa tumetumia design za rangi.
Okay. Na sasa kwa muonekano wa ujumla wa hii rangi, kwa nini mmeweza kupiga rangi ya namna hii hapa?
Ya, tumechagua rangi ya namna hii kwa sababu kama unavyoiona iko calm, alafu pia inavutia, alafu ukiangalia ilivyokuwa combination na hii hapa sofa, unaona kabisa ni kitu ambacho kimeoana, hata muonekano kwa ujumla wake unapata kitu kizuri.
Okay. Lakini kingine pia kwenye hii nyumba tukiangalia kuhusiana na hii rangi, hii unaweza ukaihitaji ni rangi gani?
Hiyo ni beige, ni rangi aina ya beige, ni kwa Kiswahili naweza nikasema ni rangi aina ya brown. Yes, ambazo zikipoa ndo unapata muonekano. Ukiangalia combination ya hiyo rangi, ukiangalia na furniture, unaweza ukasema hii sehemu wewe mwenyewe unajionea kwamba imependeza.
Imependeza sana. Imependeza sana. Mtazamaji, unaweza ukaona pia decoration ya hii rangi tukitoka hapa ambako ni sehemu ambayo kwa kweli ina mvuto. Tunakwenda chumbani uweze kuona namna gani ambavyo rangi hii inaweza ikachanganywa pia na ni sehemu gani inaweza ikawekwa ikaonekana ya kupendeza.
Na hiki ndo chumba chetu kama unavyokiona. Na hapa pia tulitumia mchanganyiko wa rangi ya beige. Kama nilivyokuambia, rangi ya beige inakuwa ina muonekano mzuri, na pia unaweza ukaifanyia combination ya furniture tofauti kama unavyoona hapo, una brown, una dark gray na pia una white. Kwa ukichukua combination ya vitu vyote kwa pamoja, ndio unaona muonekano huu ni mzuri sana. Hasa hasa kwa guest ambaye anaweza akaja sehemu kama hii, unaona kabisa unapata kitu ambacho hakichagui. Yaani unaweza, ni theme ambayo huwezi ukasema labda atakuja mtoto itamboa, atakuja sio mwanamke itamboa, atakuja mwanaume mzee. Unaona ni kitu ambacho kimekwisha kuwa neutral. Kwa Kwa kila mtu inamruhusu kufurahi kwa wakati wake.
Na eneo kama hili, kuachilia mbali tu nyumba, kwa mfano kama ni hoteli, mtu amedesign namna hii hapa, ni inatoa taswira gani kwa muonekano wa chumba chake?
Kama ni hotel ni nzuri zaidi kwa sababu kwenye sehemu kama hii lazima ubalance theme. Ushaelewa? Kwa sababu hapo unaona kabisa kila kitu kiko neutral. Kuanzia setup ya ukuta, rangi, pazia zake na furniture zote jinsi zilivyoingia.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hili eneo limependeza sana. Na katika kitu ambacho kimenifanya nivutiwe zaidi ni jinsi gani chumba hiki ambako kinapendeza. Hapa Lusajo yeye amedesign rangi. Na unaweza ukaongelea vipi Lusajo kwa rangi hii ambayo umepaka? Mteja wako ameweza kuweka hii sofa.
Yeah.
Inaendana na rangi
Kabisa. Kwa sababu cha kwanza kabisa kama nilivyokuambia, rangi yetu hii ni neutral. Yaani ni rangi ambayo ukishaipaka, ushaona bwana, unaweza kuweka vitu kitu chochote, lakini as long as vitu vyenyewe viwiane. Yaani manake hii uangalie tu kwamba hii sofa itaendana na pazia, hii sofa itaendana na kitanda, lakini rangi kama rangi inakuachia neutral. Yaani wewe mwenyewe ndo utakuwa huru kuchagua na kuweka kitu chochote na kitapendeza pia.
Mtazamaji, kwa kweli pamependeza. Lusajo, labda unaweza ukaangalia jinsi gani rangi hii, ukiangalia hapa unaiona ni kama umesema beige, eh? Ehe, beige imeendana na pazia, lakini pia pamoja na eneo letu la kitanda hichi kimependeza sana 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 sana. Na hii ndio design ya rangi ambavyo inaweza ikabadilisha muonekano wa nyumba, lakini pia uchaguzi wa rangi ambao ni calm, ni rangi ambayo imetulia. Labda utuambie Lusajo, kwa nini mara nyingi unapenda kudesign hizi kwenye nyumba?
Ya, ni kwa sababu unajua mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunatumia wallpapers. Sasa changamoto kubwa ya wallpaper ilikuwa inabanduka, watu wanasema gundi haikai vizuri. Kwa hiyo ndio maana tukaja na ubunifu mwingine kabisa ambao tunaweza tukatengeneza kitu kama wallpapers, lakini tukamuensure mteja akapata uthamani, yani inaweza kaa hata miaka na miaka. Kama unavyoona hapo, hata ukigusa mwenyewe unaona ni kitu ambacho hakiwezi, yani kinaweza tukampa miaka kadhaa akatumia akaendelea nacho. Kwa hiyo anapata ile flavor alikuwa anaipata kila siku ya wallpaper, lakini kuna kitu tunakiongeza. Kwanza ni affordable, ushaona bwana, tofauti na wallpaper. Alafu pili anapata ile hali ya kudumu, inaweza ikakaa muda mrefu sana.
Kazi nzuri mtazamaji. Chumba hiki kimependeza sana kwa sababu tu ya design ya rangi hii ambayo imewekwa hapa. Chumba kina kitanda kizuri, pazia nzuri, taa zimenogesha, gypsum imependeza. Kwa kweli finishing ya nyumba ina mvuto. Lusajo, tunakushukuru sana.
Yeah. Asante sana.
Tutakwenda tu tuone jinsi gani ambavyo watu waone jinsi gani utensils zinavyotengenezwa, sababu kila siku ina maua tofauti tofauti.
Yeah. Maua tofauti tofauti.
Ehe.
Yeah. Naitwa Lusajo Livingstone Mwakatoga kutoka Fine Cut Stencil Studio. Mimi ni fundi na pia ni mbobezi kwenye masuala ya rangi na finishing. Leo tunakuletea Fine Cut Stencil Studio, ni stencils ambazo unaweza ukatumia katika kupaka rangi. Ni material ambayo ni kama karatasi ambayo ukiitumia kupaka rangi unapata umbo zuri kama wallpaper. Stencil ni gharama nafuu ukilinganisha na wallpaper, na pia stencil ina faida nyingine ambayo inadumu zaidi ukilinganisha na wallpaper. Karibuni sana. Tunapatikana kwa kupitia Instagram Fine Cut Stencil Studio, na pia unaweza kutupata kupitia website ya www.finecutstencilstudio.co.tz. Yeah, karibu. Kama unavyoona hapo. Hapa ndo wanaendelea na stencil, na process zote za kufanya stencil ni kama hivyo. Stencil ni hii hapa karatasi ambayo ni nylon plastic ambayo iko very flexible, ambayo ndo tunaitumia kwa kutumia sponge roller kupaka. Sasa utaona mwisho akishamaliza akibandua, Ndio unabakia na ile umbo lako wewe ambao unaolitaka kwenye nini? Kwenye ukuta. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona.
Mtazamaji, huu ndio urembo wenyewe sasa ambao ukiangalia chumba chetu tulivyokuwa tumekuonyesha kimeonekana kupendeza kwa sababu tu sehemu moja ya ukuta imeweza kudizainiwa urembo kama huu hapa. Na hapa naona umepiga Ni dark grey.
Ni dark grey. Ni very dark ambayo unaweza ukaiconfuse mtu akazania ni black, lakini ni dark grey ambayo imekuwa combined na white.
Oh, hii ni white?
Ya base imepakwa white, alafu rangi iliyofuata hapo sasa ni dark grey.
Okay. Na imeleta decoration nzuri sana kwenye hili eneo hapa na kufanya nyumba hii kikamilika hapa Lusajo, naamini kabisa eneo hili litaonekana la kupendeza sana.
Ni kweli.
Kama ambavyo umeweza kujionea mtazamaji kwenye ile living room pamoja na chumbani, imeweza kudesigniwa vizuri na rangi hii inapendeza sana. Yote hii ni kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba sasa hivi unajenga nyumba ambayo ni ya kisasa sana na yenye mvuto. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Nashukuru pia.
Shukrani. Mtazamaji, unaweza ukatuandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ukaandika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Nikushukuru mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na mashimo ya choo yasiyojaa.
Katika nyumba ya residential ina aina fulani ya mtaro ambao unatakiwa uuchimbe. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua baada ya kutumia mawe triple 3 ambazo zinahitajika kwenye mfumo, akatumia mawe triple 1, gharama itapungua.
Na pia tutaongelea kuhusiana na urembo wa kwenye madirisha, milango na skirting. Ni urembo gani sasa hivi ambao unaweza ukapamba nyumba yako ukaonekana wa kupendeza? Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Utaniandikia maoni yako tu kwenye ujenzi@eatv.tv. Utatembelea kwenye website yetu, utaandika www.eatv.tv. Kipindi hiki pia unaweza ukakiona tena kwenye YouTube ya EastAfricaTV. Nikutakie siku njema.